Hongereni sana ise.
Asante sana.
Unajisikiaje kwanza siku ya leo mtoto wako ametimiza 40?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu kina mitihani na wepesi wake. Yes, mpaka tulipofikia hapa tunamshukuru sana Mungu. Sana sana.
Huyu ni mtoto wako wa pili tunafahamu, au sio? Niambie ni baraka gani ambazo unaona Balkis kaja nazo?
Ni vingi, siwezi kuanza kuvielezea kwa muda mfupi sana, lakini na imani Mwenyezi Mungu mwenyewe anakusudia gani, ana jambo gani kuniletea Balkis.
Mumeo kwanza nipige story. Isiaka inakuaje?
Shwari kaka.
Salama?
Safi kabisa.
Bwana hongera sana.
Shukrani sana.
Hivi sasa hivi unamuita Queen ama kumzoea kidogo kumuita Mama Balkis imekuwa shida?
Namwitaga Mama B.
Mama?
Mama B.
Mama B. Sawa, unaizungumzaje siku ya leo?
Na nazungumzia kwa furaha sana. Unajua mtoto kufikia mpaka siku 40 ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nina furaha sana siku ya leo imefika, watu wamejumuika na washukuru waliofika. Nasema alhamdulillah na natoa shukrani sana kila mtu aliyofika siku ya leo.
Huyu ni mtoto wako wa kwanza tunafahamu, au sio? Kumekuwa kuna changamoto gani za malezi kidogo, mabadiliko na vitu vingine?
Mimi napenda mtoto yani. Dada zangu watoto wao nilikuwa nawalea sana. Mimi karibu dada zangu wote watoto wao mimi nao. Wakikua tu naambia waleteni kwangu. Kwa hiyo changamoto ya kulea pale taabu, japokuwa usiku muda mwingine anasumbua, mimi naona raha kabisa. Yeah.
Queen, siku unajifungua, mumeo alikuwa na hali gani?
Alikuwa na wasiwasi lakini alikuwa anionyeshi.
Alikuwa?
Ana wasiwasi lakini anionyeshi.
Oh, kwa nini?
Yule mtu ambaye ukimuona unamwona anatamani kuona kitu fulani. Anatamani lile jambo lipite apate kumshika mtoto wake. Kwa sababu toka mimba changa niko naye, hajawahi kuniacha hata siku moja hospitali. Kila mahali nilipokuwa nikienda niko naye. Na mpaka siku nakwenda kujifungua nilikuwa niko naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye yule mwenye shauku, alafu tumbo lilikuwa liko kubwa, nilikuwa nimechoka sana. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe alikuwa ananiombea sana niweze kujifungua salama.
Mna plani ya kupata watoto wangapi pengine?
Inshallah Mwenyezi Mungu atatupangia wowote. Mimi hata sasa hivi nikipata mimba siwezi kutoa, nitazaa.
Mumeo ni baba wa namna gani kwenye masuala ya malezi?
Kiukweli mchana kazi yangu, usiku kazi yake. Namshukuru Mungu kwa hilo. Ni mwanaume ambaye mwenye huruma sana. Kama jana usiku mtoto hakulala kabisa. Wanasema si ndo analinda 40. Ifikia kipindi baba akaniambia, we empumzika, we lala, muache kwanza, mimi nitaendelea kukaa naye.
Maisha yako sasa hivi nafahamu wewe ni mwanamuziki, sio? Kuna namna kidogo ratiba zimebana kutokana na kwamba masuala ya kulea.
Tunasaidia.
Mzee nini mzee?
Una moja sana bwana.
Sawa, tuendelee.
Babangu kachoka, mnanioji sana. Unasema
Nasemaje mabadiliko kwa sababu tunafahamu wewe ni mwanamuziki. Tutegemee kuona unarejea lini kwa sababu najua ubize uko mwingi sasa hivi.
inshallah tuombe Mungu safari hii. Mimi nafikiri kwa mwakani tena nitaanza tena kazi zangu, sio sasa hivi.
La mwisho kwa mashabiki zako na kwa mtoto wako, maneno yote ya kumpa baraka na nini?
Na mashabiki zangu nawapenda sana, kwa mtoto wangu Mwenyezi Mungu aendelee kunitunzia na kunikuzia. Inshallah, amen.
Isiaka, jambo la mwisho lolote lile kwa mashabiki zenu, kwa mtoto wako pia.
Na napenda kusema kwamba wamwombee dua sana Balkis. Unajua ni mtoto mdogo, mtoto mdogo ana vitu vingi, mtoto mdogo anatakiwa aombewe dua na kila mtu ili Mwenyezi Mungu amlinde na mabalaa ya husda na mitihani yote ya kidunia. Hicho.
Hivi kuna namna yote ile ama mambo ambayo hutaki mwanao aje kuyafanya baadaye akija kuwa mkubwa?
Hakuna mzazi ambaye anapenda mwanae afanye vitu vya ovyo. Kila mzazi huwa anapenda mwanae awe na discipline na awe na heshima ili aje kuwa mfano bora kwa watu wengine. Yeah.
Bwana, asante sana kwa time yenu.
Waite